Diamond Platnumz ni kama amempigia kampeni hivi Tulia kiaina aina kwa watu wa Mbeya. Hii ni mara baada ya Mheshimiwa Tulia kutokea jiji la Mbeya ambaye ni rais wa wabunge duniani alizungumza alipoulizwa masuala yeye kwenda nje huko na kukutana na viongozi wengi wamejadili kuhusiana na hili. Diamond Platnumz amempa maua yake Tulia na awataka wanambeya wasikubali wala wasijaribu kumpoteza Tulia. Kupitia Insta story yake Diamond Platnumz ameandika, wanambeya mnatakiwa mtembee kifua mbele sana kuwa mlichagua jembe. Tulia Ackson ni jembe ambalo kama hamjui kila mkoa unatamani Tulia Ackson angekuwa mbunge wao. Picha linaanza, yeye ndiye rais wa wabunge wote duniani, yaani wazungu, Waarabu, Wahindi, wa China, wabunge wote wanamjua wewe duniani, yeye ndiye rais wao. Tusikubali kulipoteza hili jembe. Hiki ndicho alichokiandika Diamond Platnumz kuhusiana na Mheshimiwa Tulia. Sasa nataka nikusomee baadhi ya comments, zimekuwa nyingi kweli kweli walichokisema kuhusiana na hiki alichokisema Diamond Platnumz. Huyu hapa anasema Mondi na Tulia ni kama Cox na comments. Huyu anasema tupo na Sugu mpaka wamuue. Anasema English kidogo watu wanachanganyikiwa. Anasema sisi tunataka maendeleo, hatutaki maneno, barabara mbovu, mambo mengi hovyo, alafu nini hivi mnatutafutia nini? Anasema Wanyakyusa hatupangiwi. Amecomment hivyo. Huyu hapa sasa, Tulia ni mwanamke wa shoka, inaonekana hata chuo hakuwaga na yale mambo ya makeup by me. Akienda kusema hayo maneno kwenye show Mbeya anapigwa mawe. Anasema njoo ukae Mbeya hata mwezi mmoja tu Mondi. Anasema sisi hatutaki Kiingereza chake, tunataka maendeleo, yani wabongo Kiingereza kidogo safi, sifa nyingi. Hapa anasema kwani kafanya nini? Kujibu vile tu ndio hongera zote hizo. Ah, jamani. Ameuliza hapa. Anasema maskini, unajua mbunge ni kiongozi wa mkoa. Anasema sasa atafanyaje kazi na multiple position anazo kwa sababu haya. Huyu hapa anasema Diamond Platnumz njoo basi Mbeya ukae Uyole hata wiki moja basi. Mondi na Tulia ni kama sawa. Anasema Jongwe ni mmoja tu. Anasema kila mkoa au kila jimbo. Anasema kabisa akitoka Samia afuatie huyu awe rais. Anasema mwanamke wapi kafanya nini cha ajabu? Na mbona bunge la Tanzania afanye huu? Ndio tunaosema ujinga na ulimbukeni. Wasanii bila kusifia amuwezi kitu. Alafu wewe Mwambino umesha tokewa. Okay, sawa. Anasema ameshakula hela za chama, anataka kutupangia watu wa Mbeya. Anasema tusikubali kumpoteza kivipi? Anasema English kidogo tu watu wameshachanganyikiwa. Hakuna Mwaisa mshamba. Anasema alitengeneza Mbeya kwanza. Aitengeneze Mbeya kwanza. Anasema kwani viongozi wa Chadema wakipiga kazi wasanii huwa hawaoni wawasifie na wao? Anasema basi sawa, tuombe Mungu ifikapo zamu yake asichanganyikiwe kama sisi. Anasema dada Tulia kafanya vizuri, ila akatusahau sana watu wa Mbeya mjini. Upo kama wilaya na sio jiji. Ni mbunge wa mabunge yote, afanye jambo jiji liwe jiji kweli. Anasema afanye kazi tuone hapa nchini, huko ugaibuni sawa, je jimboni kwake? Anasema nyie naye washamba washamba sana bado mno yani. Anasema Tulia katulia kweli, hili ni jembe haswa. Anasema maendeleo vipi jimboni kwake? Anauliza. Anasema Didi anakuita huko. Anasema mbunge wa Mbeya sawa, lakini hilo jimbo la Mbeya linatia kinyaa. Sasa wawe proud na nani wakati hakuna maendeleo yoyote, vibanda tu vya udongo. Anasema Watanzania ni wanafiki sana nyie, si ndo mna mtukonaga akiwa bungeni, alafu mbona yule aliyemjibu wala sio mtu wa kukatisha, ningeona anajeruhi angemjibu Biden hivyo. Anajeuri angemjibu Biden hivyo. Anasema Kaisha anza kuwapigia wanambea, kwani anafikiri ni WCB.
Watanzania wakiona mtu anaongea Kiingereza wanamshangaa sana, wanamuona anayo akili nyingi. Tujifunze kwa wenzetu Kenya, hata Shushaini anajua Kiingereza fasaha. Sema Tanzania ujinga ni mwingi sana. Huyu anasema akitoka hakuna hata barabara ya njia nne. Mzee wa Grammy anasema kama bado unapiga mswaki you are no longer away. Anasema tulieni, kila mtu atachanganyikiwa. Huyu hapa anasema uchawa hapa sio naua. Anasema alipigwa mke wako na wewe unachokiwaza wana Mbeya, sisi tupo. Anasema mkipigwa kule Mbeya shauri zenu. Anasema mama la mama. Anasema yeye tunamkubali ila hatutaki tu Zuchu kuja Mbeya na kuonyesha. Haya. Anasema sawa tumeelewa ila asipotoe hata bongo akiwashe. Anasema huyu naye tangu atoke kwa PDD hawezi tena kukaa. Anasema kwa ile kazi yake kuhusu hapana na jembe kwetu, alafu ni chawa kwa madhee. Kampeni zimeanza. Anasema jina tu Tulia, maana yake katulia, kila kitu akurupuki kama akiposile. Anasema Mbeya kama hao wapo wengi. Anasema ni kweli kasema, ila aende akamwambia stejini. Anasema vita ni kati. Anasema Mbeya hatuwasikilizi. Sisi tunazalisha majembe sugu, tunamrudisha. Anasema mbona kama kampeni zimeanza mapema? Hapa anasema the next president haipingiki hii, kwani Diamond alikuwa anajua kilichokuwa kinazungumzwa? Anauliza hapo. Anasema kama namuona Anko Sugu. Anasema kama kajina kanampa Killing Mondi mpaka anataka aanze kuzipangia akili za wanaume wenzie. Anasema hatumtaki, tunamtaka Sugu. Anasema ila na kuunga mkono, sijai kuona mapungufu ya huyu mama, mimi leo kawapiga wazungu za uso balaa. Anasema haya, Mbeya akafanya nini pale ukifika vumbi tupu? Anasema Diamond, hebu toa tu nyimbo ndugu, siasa achia wengine. Mbeya imekuwa jau sana sasa hivi, kama vile kitongoji, sio tena kijiji, sio tena jiji. Anasema da, ungeongea barabara za ambapo wanapaita Mbeya mjini, ungeacha misifa ya kijinga. Anasema mtoto wa mama Nasibu umekuwa chawa. Anasema siasa na mziki wapi na wapi, Mondi tulia mitano tena. Anasema ndio maana kila ukienda Mbeya walipiga mawe na bado sawa. Kwa hiyo comment zimekuwa nyingi sana kuhusiana na hiki ambacho amekisema Diamond Platnumz Simba. Wasio comment pia kwa upande wako tuachie hapo, usahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.